الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. صلين متومه. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. سماحة شيخ المحافظة العلامة المجاهد صديقنا وحبيبنا شيخ مليوة، سماحة الشيخ أبو بكر مسؤول المنطقة، المشايخ العظام شيخ عبد الله الذي مشربه ومشربنا واحد، سماحة الشيخ محمد عبدي، القضاة الشيخ كيونجيزا، رؤساء الحكومة والحزب الحاكم وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kushiriki na kuhudhuria kwenye kikao kizito kama hiki, kikao ambacho kimeandaliwa malengo yake makubwa ni kumwenzi na kumtukuza kiumbe ambaye ni afdalu khalqillah, ni akramu khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kiumbe ambaye ni al-insanul kamil, kiumbe bora kuliko mtu yoyote, kiumbe aliyekamilika, na kukamilika kwake kunatosha. Maneno ya shekhe wetu aliyo yazungumza tauba ya Adam alayhi salam, ya kwamba Adam lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asingekubaliwa toba. Mwana wa chuoni mkubwa wa kisunna aliyesherehesha Tafsirul Jalalain, al-Allama Sawi, Hashiyatul Jalalain, As-Sawi ala Hashiyatul Jalalain. Katika maneno makubwa anayoyasema mwana wa chuoni huyu kwenye sherehe hii ya Jalalaini, akimzungumza Mtume Muhammad ambaye tumekusanyika hapa kumkumbuka bwana huyu, anasema katika utukufu wake na sharafu yake, baada ya kuumbwa Adam na kabla, baada ya kuumbwa Adam na kuachwa muda mrefu mwili wake, alipotiwa roho akapiga chafya, akaona mbele yake kuna mwanamke amesimama. Adam alayhi salam akanyoosha mkono kutaka kumgusa mama huyu. Bwana wetu Jibrail akamkataza Adam, akamwambia mahya Adam hatta tadfa mahraha. Adam, huruhusiwi kumgusa huyu mama mpaka umtolee mahari. Msoleni Mtume Muhammad. Sasa mahari yake yalikuwa ni nini?
Mahari yake yalikuwa ni kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, vikao hivi vya kusifiwa Mtume Muhammad, vya kuzungumzwa Mtume Muhammad, ni vikao muhimu, ni vikao vikubwa. Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo ni sharafu kwangu kuhudhuria katika hafla kama hii na kupewa fursa mbele za shekhe wangu wa mkoa na kadhi wangu wa Arusha na mashekhe wote kuzungumza mbele yao. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu katika mambo yanayotatiza kwenye hafla kama hizi, yani hafla za kumzungumza Mtume Muhammad, hafla kama hizi zina tabu, na tabu yake inakuja kwamba unapomzungumza Mtume Muhammad unazungumzia bahari, kila kitu kipo hapo kwake, mafunzo yote yako kwake, na mwenyewe amekushasema ya kwamba ana madinatul ilmi, mimi ni jiji la elimu. Sasa kama ni malezi ya watoto yako kwa Mtume Muhammad, kama ni kuitengeneza jamii ya Kitanzania ya watoto waliokuwa si wahalifu, watoto watiifu, hayo yote yako katika madrasa ya Mtume Muhammad. Tukitaka kuzungumza kuenzi umoja wetu kama Watanzania, mshikamano wetu, umoja wetu, upendo wetu, hayo yote yako kwenye vikao hivi anavyotajwa Mtume Muhammad. Sasa mimi nataka nibakie kwa dakika chache, nisimchoshe mgeni rasmi, nibakie kwenye kichwa changu kuna hili neno linalosema kwa Kiarabu, alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu. Ninavyouangalia Uislamu na ninavyomsoma Mtume Muhammad na nikiwaangalia masahaba wa Mtume Muhammad wakati wa Mtume na baada yake, kila nikiwaangalia naona nguvu yao na uwezo wao mkubwa ilikuwa ni kwa sababu ya umoja wao. Kwa ibara nyingine nzuri, ushindi wa Mtume Muhammad, kubakia kwa Uislamu leo mpaka ukaja hapa Rombo, sawa sawa Rombo Sheikh, Siha samani, ukaja mpaka Siha ukawa uko hapa, ni kwa sababu ya nguvu za Uislamu. Na nguvu hizi moja zilipatikana kwa sababu ya umoja wa Mtume Muhammad na wafuasi wake na maswahaba wake. Angalia Qur'ani inavyosema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, Allahu akbar, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Kumbe siri ya masahaba wa Mtume Muhammad na siri ya nguvu ya Mtume Muhammad ni kwa sababu masahaba walikuwa maahu, walikuwa naye, walikuwa pamoja naye. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wa Mtume Muhammad, kama tunataka nguvu zetu tubakie tuko hai kama jamii ya Kiislamu, kama jamii ya Kitanzania, umoja wetu ni kitu muhimu mno, ndiyo nguvu zetu. Maendeleo yetu ya wilaya yetu, ya kata yetu hayawezi kuwepo kama hatutokuwa kitu kimoja. Alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu. Angalia maneno ya Mungu haya, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanaza'u, msije mkarogwa nyinyi wanadamu, msije mkarogwa nyinyi watu mkavutana, fatafshalu, mtafeli. Mkishaanza kugombana gombana tu, mkishaanza kuvutana vutana, fatafshalu, mtafeli.
Hamtofanya lolote katika jamii yenu. Watadhhaba rihukum, nguvu mlizokuwa nazo, rasilimali mliyokuwa nayo itasambaratika. Fatafshalu watadhhaba rihukum. Lakini umoja si lele mama, kwa sababu kila mtu ana fikra zake, kila mtu ana uono wake. Mungu akasema vumilieni, subirini, fanyianeni subra, vumilianeni, kwa sababu nyote ni watoto wa mama mmoja, nyote ni watoto wa baba mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu ambao vile vile si Waislamu waliohudhuria hadhara hii, nguvu zetu, uwezo wetu utakuwepo kwenye sisi kuwa kitu kimoja. Alwahdatu quwwatun. Kwenye kichwa changu hapa, Samahat Sheikh Mlewa, zinapita fikra mbalimbali, lakini katika fikra inayopita inapita fikra ya salafu na saleh, kipindi cha nyuma cha mashehe wetu wakubwa. Kwa nini maulama wetu na mashehe wetu walikuwa na nguvu? Kwa sababu halaqatuhumul ilmiya, alhalaqatul ilmiya, vikao vyao vya kielimu vilikuwa na umoja. Haraka haraka kwenye kichwa changu hapa anapita Sheikhul Mashayikh, Ustadhul Asatidha, Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri, mwalimu wa mufti wetu aliyekuwa mufti wetu wa baraza, Sheikh Hamed bin Jumaa bin Hamed Al-Buhri, ambaye mwenyewe Sheikh Ali alikuwa akisema hii ni tumbi yangu, nachokiokota na kitupa hapa, na alikuwa bahari kweli. Nakumbuka ile halaka kwenye kichwa changu, halaka ya Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri, ambayo halaka hiyo ina mufti Sheikh Hamed bin Jumaa bin Hamed. Halaka hiyo ina mwanawachuoni mkubwa ambaye kwa nchi hii na kwa nchi za jirani hupiti wilaya ila kuna mtu au kuna watu waliokaa katika hadhara yake na ambao wametoka kwenye madrasa yake au taasisi yake. Hapa namkusudia Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah. Lakini si hivyo tu, halaka hiyo ya Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri ilikuwa na mwanawachuoni mkubwa wa nchi hii Sheikh Sulaimani bin Mbwana Al-Kamadhi na wengine wengi, Sheikh Muhammad Salum wa Mrima. Ndugu zangu, nguvu hizo walizokuwa nazo maulama na sisi ni natija yao, ni kwa sababu ya umoja wao.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu mashekhe, alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu. Lakini nataka niache huko kwa salafu, ninayo mengi huko, lakini nakuja hapa nikiliangalia baraza. Mimi si shekhe wa wilaya wala si shekhe wa mkoa wa baraza, lakini ninavyoiangalia siasa ya mufti na utendaji wa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubairi wa Mbwana, utendaji wake, mtakubaliana na mimi viongozi wa baraza kwamba baraza la Waislamu la sasa sio baraza la nyuma. Leo baraza lina nguvu. Leo baraza lipo mpaka katika ngazi ya kijiji, mpaka katika ngazi ya mtaa, mpaka katika ngazi ya wilaya. Nguvu. Nimwambia Sheikh Mlewa, mkoa wako umejaa maulama, wala sio sisimizi, la, umejaa maulama. Hii kwa nini mafanikio haya? Kwa rai yangu na fikra yangu ni kwa sababu mtazamo wa mheshimiwa mufti Kulingania kwenye umoja. Mswaleni Mtume Muhammad. Alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu.
Ni vizuri tukaitamka kauli ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea.
Ahsantum.
Salia Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo nguvu ya baraza leo ni kwa sababu ya msimamo wa Mheshimiwa Mufti kwenye kulingania umoja na kuiweka nafsi yake kwamba yeye ni baba wa Waislamu wote wa Tanzania, pasi na kujali madhehebu zao, pasi na kujali fikra zao na mitazamo yao. Yeye ndiyo baba. Ndiyo nguvu hizi tunazoziona kwenye baraza leo. Nakumbuka Mheshimiwa Mufti katika vikao vyake amewahi kuwaitisha madhehebu zote za Kiislamu zilizopo Tanzania, na bahati nzuri kikao kile mimi nikawepo. Kikao hicho Mheshimiwa Mufti aliwaalika Shia Daudia au maarufu Bohora, aliwaalika Shia Ithna Asharia, sisi hapa, akawaalika ndugu zetu Makoja Wahindi, akawaalika ndugu zetu Mahanafi Ahlusunna Kuchi, akawaalika Ismailia. Makundi hayo ya Kiislamu aliyokaa nayo Mheshimiwa Mufti anataka kuzungumza nao kwa maslahi ya umoja wa Waislamu na umoja wa Watanzania. Alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu. Lakini mwisho kwenye kichwa changu, Samahat Sheikh Mlewa, inapita kipindi kile cha nyuma, nguvu za Waislamu kabla ya kuundwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ambapo tulikuwa na East African Muslim Welfare Society ambayo ilikuwa inawakusanya Waislamu wote pamoja na madhehebu zao tofauti. Mufti wake alikuwa ni nani? Oh. Mufti wake alikuwa ni Sheikh Hassan ibn Amir Ashirazi, mwana wa chuoni huyu mkubwa ambaye ukisoma vitabu vyake utadhania amesoma Warabuni na nje ya nchi, Kiarabu kizito na cha kisawasawa, lakini ni mtu aliyesoma Kiarabu humu humu na ameandika humu humu. Ameandika katika fiqhi, ameandika katika tasawuf, ameandika katika sira. Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi. Nakumbuka katika fiqhi moja alivyoviandika ni sharhu ya Safinatun Najat, kitabu cha fiqhi kidogo, bali si kidogo, ni kidogo kwa maumbile, lakini kina mambo makubwa. Kama nitakuwa sikosei jina lake Sharhu Raja, kama nitakuwa sijakosea jina lake, fi sharhi Safinati Naja. Wanafiqhi hapa Sheikh Yungizo wanatikisa vichwa kwa sababu nimegusa nyanja zao. Akaisherehesha Sheikh Hassan bin Amir Rubu'ul Ibada, robo ya ibada, Fathul Qarib. Akasherehesha Dibaj ya Minhaju Talibin. Akaandika katika tasawuf, akasherehesha sherehe ya Tayyib al-Asma tunayosoma, akasherehesha, lakini akaandika vile vile, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akaandika vile vile kitabu maarufu sherehe yake tunachokisoma kwenye misikiti yetu siku za mwezi wa Ramadhani, Sharhu Tabaraka Dhul Ula, Madarijul Ula fi sharhi Tabaraka Dhul Ula. Huyu ndio alikuwa mufti kipindi hicho. Sasa East African Muslim Welfare Society ambaye alikuwa ndio mufti wake, Ni shekhe huyu mkubwa katika mashekhe wa Kisunna. Aliyekuwa mlezi wake, mlezi wa huo umoja, alikuwa ni Shia Ismailia. Aliyekuwa raisi wake, mwenyekiti wake, alikuwa ni Ahlu Sunna Tewa Saidi Tewa. Aliyekuwa mshika mkoba, mweka hazina, ilikuwa ni Shia Ithna Ashari Abdul Aziz Kaki. Sasa angalia faida ya huo umoja, ukafanya mambo mengi. Katika mambo uliyoyafanya ni msikiti wa Tungi ulioko Dar es Salaam, umejengwa na umoja huo. Msikiti wa Idrisa, muassis Sheikh Idris ibn Saad, muassis wa at-Tariqatu al-Askariya Ashadhiliya, msikiti huo umejengwa na umoja huu, na mambo mengine mengi yaliyofanywa. Kwa hivyo kubwa ambalo nataka niseme, tusije tukarogwa, tusije tukashawishiwa, tukaambiwa ya kwamba la, sisi siku tukitengana, kila madhehebu ikiwa peke yake ndiyo tutakuwa na nguvu. Kalla, tunajidanganya. Umoja ndiyo kitu pekee kitakachotufanya tuendelee, tusonge mbele, tuwe na nguvu. Bali hata katika jambo la malezi ya watoto wetu, hatuhitaji kukaa na watu ambao wamefanikiwa katika mambo ya kuwalea watoto wao. Na wenyewe watu wana maneno wanasema, Roma haijajengwa siku moja, wala haijawahi kujengwa na mtu mmoja. Naonelea nikomelee hapo, kwa sababu maneno mazuri ni yale ambayo ni machache, lakini ambayo yataacha faida kwa watu. Alwahdatu quwwatun, umoja ni nguvu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki kuzitumia dakika hizi chache, lakini namuomba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhara hii ya Mtume Muhammad ambayo malaika wako hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za uwepo wa malaika hao, kila tulichokukosea, madhambi yetu makubwa na madogo, Mwenyezi Mungu utusamehe. Lakini ya Rabbi, vile vile viongozi wetu wa mkoa, wa baraza na wilaya na viongozi wetu wa serikali, Mwenyezi Mungu uwape nguvu katika nguvu zako, uwape taufiki katika taufiki zako. Na sisi wote tuliohudhuria, kila aliyekuwa na changamoto ya maisha, sisi ya Rabbi dua zetu huzikubali kwa sababu ya madhambi yetu, lakini tunatawasali kwa Mtume Muhammad ambaye roho yake tunaamini tuko nayo hapa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo. Yoyote ambaye ni mgonjwa, mwenye tatizo la sukari, mwenye tatizo la presha, ya Rabbi kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu muondolee tatizo alilokuwa nalo. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, viongozi wetu wa nchi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msaidizi wake, waziri mkuu na wote ambao wako naye, Mungu waangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, wape taufiki katika taufiki yako, usiwaache ya Rabbi, waweze kutuongoza kuboresha umoja wetu kama Watanzania, amani yetu, upendo wetu na mshikamano wetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.